Kuna story nilisikia kuhusu wewe, nikamwambia Onesmo pia tutaidiscuss. Uliwahi kuwasiliana na mwanamke ambaye alikuwa anaishi Kenya, na baada ya kuwasiliana yule mwanamke akakwambia uende kule nchini Kenya, na wewe ukiwa njiani kule ulimwambia huna nauli, akakwambia usijali, nauli ya kurudia nitakupatia huku ukifika.
Yo, yeah,
Matokeo yake ulivyofika kule, kila ukipiga simu mwanamke kazima simu.
yeah,
Subiri kwanza. Baada ya kukaa kwa muda ikabidi ufanye kazi hotelini za kuosha vyombo ili upate nauli ya kurudi Tanzania. Kwanza hiyo ilikuwa ni kweli?
Da. Eze, maisha yana changamoto nyingi.
Ni kweli?
Yeah, ni kweli.
Hebu kwanza nielezee ilivyokuwepo afu tuzizungumzie changamoto.
Mi nadhani kipindi hiko kwanza, mi na mpenzi wangu kwanza, sijui kama historia yenyewe anaijua vizuri, lakini anisamee. Maana bado iko private sana, lakini akisikia asishtuke kwa sababu ni kipindi ambacho mimi naye tulikuwa tumehitilafiana kidogo. Kwa hiyo tulikuwa hatuko naye sawa. Kwa hiyo katikati pale, nikawa nimempata mdada mmoja yupo Kenya.
Okay.
Tukawa tunachat naye Instagram. So, cha kwanza alichokuja nacho kwanza ilikuwa ni kwenye mziki. Sasa mimi pale katikati pale wakati nipo kwenye mahusiano na yule dada, nilipoteza kabisa game yangu ya mziki. Yaani nikawa sidili sana na mziki wangu, ila nikawa nimedili sana na mahusiano yangu. Kwa hiyo nikajikuta nasahau hata mziki.
Okay.
Sababu yule mwanamke nilikuwa naye, yani kama mziki, kwenye mziki hayupo sana. Kwa hiyo alikuwa ananikeep busy sana kwenye mapenzi. Sasa huyu dada nilivyokuwa nimetengana na huyu kidogo, nikawa nimempata huyu tukachat naye Instagram. Lakini the story ya yeye alikuja kama anataka kusupport kwanza mziki wangu. So kabla hajaniweka sana kwenye mapenzi, akawa ameniweka kwanza kwenye swala la mziki. So mara kwanza akanivuta, tunachat naye vizuri, yani ananiaminisha, yani kuna vitu ananionyesha. Alafu alikuwa anapenda kunitumia picha za kina mara kuna kina Rude Boy. Yani wasanii wengi wa nje walikuwa wakija Kenya, alikuwa anapiga nao picha.
A rude boy.
So unajua kuna wale watu wanapiga nao picha, alafu kumbe sometimes hata kumbe hata sio celebrity wala hata familia nao, lakini aliomba tu picha. Lakini ananiaminisha kwa picha nyingi za wasanii. Oh, mimi msanii namuitaga mimi, huyu msanii nampigiaga mimi simu. Wanakuja huku kwenye show kwa ajili yangu. So nataka na wewe uje huku, mimi nataka tufanye kazi na nini, lakini oh, kuna msanii hapo Tanzania nilishawahi kumsaidia nikamtumia pesa zangu, lakini hakuwa mkweli. Kwa sasa hivi siwezi mimi nikatuma hela yangu kutoka huku kuja huku ifanye mziki, lakini nataka mimi wewe uje huku alafu mimi nitawekeza chochote ninachokiweza, ni kwa uwezo wangu, kwa sababu uwezo wa pesa ninao, chochote utakachokihitaji. Basi mimi nikamuelewa, nikamwambia sasa kwa sasa hivi mimi mambo yangu sio mazuri, sasa tunafanyaje?
Mazuri.
Akasema wewe jipange, siwezi kutumia nauli. Wewe jipange nauli ya kuja, ya kurudia na mambo mengine nitakupa. Okay, nikamwambia sasa okay. Tukakubaliana siku ya tiketi. Sasa nikakata tiketi, nikaenda airport, nikaenda Kenya. Fika Nairobi, nampigia mtu hamna. Piga mtu simu haipokelewi. Akanitumia message, naomba utafute hoteli ulale, kesho nakuja. Kesho nikija tunaonana. Okay. Mimi nikaona sio mbaya kwa sababu unajua huwezi kusafiri ukakosa vya akiba kidogo. Akasema okay, nina pesa yangu hapa, nitaenda nitatafuta hoteli nilale. Alafu kilichonichanganya zaidi ni pesa ya kule sasa. Sasa mimi nimetoka huku mimi najiona nina hela. Nimetoka hapa kama nina milioni 2 zangu za Tanzania. Nimefika pale nimepewa 80,000, kama 83,000 hivi, sijui 84,000 ya Kenya. Kwa hiyo unajikuta hela tena ni ndogo tena ile. Yaani nilivyofikisha Kenya ile hela ikawa ndogo. Nilipofika pale nikatafuta hoteli na mimi sio mwenyeji pale. Jamaa alinipeleka kule, nafika hotelini pale na naelekezwa hoteli, naambiwa hoteli 30,000. Kalipa 30,000. Kalala usiku wa kwanza. Asubuhi kuamka, msosi wenyewe pale, chai tena, unapewa chai breakfast tu ile mkate na mayai ndio imeisha. Kwa mchana inabidi ninunue chakula ujue. Nikapiga msosi wangu ule mchana, usiku kuna hela tena lazima nilipe tena hoteli. Nampigia simu tena hapokei. Nikalipa tena hoteli. Hela ndio imekata hivyo. Bando mpaka wifi. Pale ikawa pale sasa nikaona hiki kihindi sasa.
Sasa hapo ndo nimeishiwa sasa, hapo sina hela tena kulala. Kabidi nitoke tena na mbegi wangu tu mdogo mkononi.
Mm.
Sababu sina hela ya kulipia tena hoteli.
Mm.
Mtu mwenyewe nampigia tena hapokei.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ilinifanya sasa kwamba sasa nafanyaje? Kupiga huku tena Bongo. Niunge wifi nipige Bongo, najielezeaje? Yaani mtu unaanzaje kumuelezea au nimekuja Kenya nimepigiwa simu nimfuate mtu. Yaani nakuwa nashindwa jinsi gani ya kujielezea. Yaani kila mtu. Sasa kuna mtu mmoja nilimpigia huku akaniambia acha kusanii bana. Unaona nipigiaje, utaendaje wewe kwa mtu mwanamke sijui hivi na hivi, umeongea naye tu kwenye mtandao.
Mm.
Sasa nikaona okay, so okay, nitafanyaje? Nikakutana na jamaa fulani hivi mmoja akanijua, ah, wewe Lomodo unaimba sijui nini. Nikamwambia ehe, nikasema sasa huyu ndo nimdandie.
Mm.
Kwa hiyo nikamdandia tu mtu from nowhere, mimi simjua yani. Nikamuelezea tu mwanzo mwisho, bana mimi nimetokea hivi na hivi.
Mm.
Kwa hiyo tafanyaje ndugu yangu, naomba unisaidie kijana mwenzio. Ah, mtu wa kwanza kumbe yeye mwenyewe giza likiingia mwenyewe ndo hivyo.
Mm.
Akanipiga piga fix pale, akanikalisha, akaniambia poa mwanangu, mimi tutasapotiana na nini. Mimi mwenyewe napenda muziki wako, sema ngoja nakufuata basi mimi kwa sababu naingia kwenye mishemishe hivi. Jamaa akaniacha pale. Kuniacha na yeye hapatikani. Jioni nikipiga simu hapokei.
Hey.
Ndio ishafika jioni.
Mm. Alafu uko nchi ya kigeni. That was really bad.
Sasa kabidi nitafute zile kasino pale, sio nakesha. Mimi nikaenda pale nikakesha, lakini mchongo sabei.
Mm.
Sana aliwekezaji. Tafuta mtu muwekeze pale begi, wanaona kama labda kutakuwa na vitu, wanakataa.
Mm.
Yeah, so ikabidi nitafute kibarua. Yeah. Ikabidi nitafute kibarua kwanza ili niuzoee mji kidogo. So nikatafuta kibarua pale.
Mm.
Kakoma nacho siku kadhaa. Lakini of course nikaongea na yule boss. Yaani sikutaka kuongea kabisa hata nyumbani. Yaani nilishindwa kupiga simu nyumbani waeleze hiyo situation.
Mm. Mm.
Kwa sababu mama mwenyewe angeniona waki, baba mwenyewe angeniona waki.
Mm. Mm.
Sababu unamwamini mtu afu unakurupukaje na safari yako hiyo. So yule bosi sasa akatokea kunipenda tu. Yaani mimi nilikuwa niko humble kwa sababu nilikuwa nafanya kazi afu stress.
Mm.
Lakini najilazimisha tu. Bosi ananiona mtu fulani niko peace. So nikaongea naye pale, mwisho nikabidi nimueleze, nikamwambia bana mimi hivi na hivi. Afu tena nilikuwa kama wale watu walivyokuja kunigundua wakasema, hey, huyu jamaa sasa ndo anaimbaga huyu.
Mm.
Sasa ile kuonekana pale kwa nyimbo, mimi ikabidi nimkalishe bosi, nikamwambia bana bosi, mimi sababu ya kufika hapa ni 1 2 3. Kwamba unavyoniona hapa ni kwa sababu sina msaada, simjui nani wala nani, Nairobi yenyewe sijui.
Mm.
Oa ina barabara nyingi ile nchi. Madaladala yao yamekatwa manania ya mafuso hizi ndio zimetiwa bodi.
Mm.
Kwa hiyo mchongo na mimi pia lazima nidandie daladala.
Mm.
Kwa hapa mimi sielewi. Ndio bosi kunielewa, akaniambia okay sawa. Asema naye akanitia tena, akaniambia sasa wewe itabidi ufanye kazi fulani siku kadhaa afu then nikutafutie hiyo nauli. So yule bosi ndo alipambana, baada ya muda fulani akaamua kunitafutia tiketi, nikawa nimerudi Bongo.
Mm. Mm. Ukaondoka.
Lovey dovey.